Kwa kumalizia Sma, lakini nadhani Ilhan Omar
Ehe. Naomba hapo niweke nukta moja.
okay.
Kuna baadhi ya watu walisema kwamba nilidanganya, na hii naomba niweke sawa. Nilidanganya niliposema kwamba vita havitapiganwa. Kwanza, huwezi ukasema uongo kwa kitu ambacho hakijatokea. Uongo unaweza ukasema ambacho kimetokea. Kwa hiyo nikisema kesho itanyesha mvua, huo sio uongo, huo ni utabiri. Tutasubiri kesho ikifika tujue mvua imenyesha au haijanyesha, kwa sababu tukio limetokea, huwezi ukadanganya. Kitakachotokea kama nimekosea, utasema ulikosea, utabiri wako ulikosea. Cha kwanza. Cha pili, nilisema kuna vitu kati ya viwili. Full scale war sioni ikitokea, ila surgical strike nitaona kuna uwezekano huo, na ndio kilichotokea. Kwa hiyo kuna vitu watu wanatakiwa waelewe. Unajua mimi I'm responsible kwa ninachokisema, sio jinsi mtu anavyoelewa na uelewa wake na capacity yake ya kunielewa mimi.
Sawa.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo naomba watu wavielewe.
Yeah, okay.
Naam.
Sawa.
Aha.
Ilhan Omar huyu ni mbunge kama sijakosea wa Marekani ambaye yeye ana asili ya Somalia.
Naam. Naam.
Amekuwa ni mwiba mkali sana kwa Rais Donald Trump, na hata hii vita juzi alikuwa anazungumza akasema kwamba Irani inaandamwa vyote hivi ni kwa sababu ya imani yake.
Naam.
Iko sahihi kwa kiwango gani? Ama na kuna wengine pia hata Tanzania wanaamini kwamba Irani inaandamwa haya yote ni kwa sababu ya kiimani.
Unakumbuka nilichokwambia kwa nini Iran ni tofauti? Kwa sababu nchi yao, sera yao ni ya itikadi yao ni ya kiimani. Kwa hiyo ni ngumu sana. Ukidestroy ile imani, umeidestroy. Nchi zingine, Syria, Iraq, Afghanistan na kwingine kwingine, Libya wapi, imekuwa rahisi kwa destroy kwa sababu hawana itikadi ya kidini. Kukishakuwa kuna itikadi ya kiimani, imani ni kitu hatari sana. Imani ndio kilimpelekea Kibwetere awaingize watu kwenye kanisa na wakachoma moto. Juzi tumeona juzi hapa mkesha huu, sijui ni Ghana, sijui nchi gani, mchungaji mmoja akawachukua watu akawajengesha safina na kuambia kwamba yes, umeona.
Yes, okay. Niliona hiyo.
Imani ndio inapelekea tunaona kwenye makanisa mchungaji anaogesha wanawake kabisa.
Yeah,
Umeona? Au si mwingine anaenda kushika sehemu za siri. Au watu wanafanya mambo ya ajabu ajabu, yani kuna vitu vya ajabu ajabu, yani ndio imani inavyopelekea.
Believes.
Beliefs. Imani ndio inapelekea unakuta wale mashia kuna sherehe yao ile wanakuja wanajipiga hivi. Wanajichana chana na visu sijui nini.
Yeah.
Imani ndio inapelekea baadhi ya Waislamu wenye msimamo mkali wanaenda kujifunga mabomu wanajilipua.
Waya,
Umeona? Imani ndio inapelekea Wahindi
Wanaabudu ng'ombe.
wanaabudu ng'ombe, tuacha ng'ombe. Wana jinsi wanajichukua ndoano zile, wanajifunga funga kwenye mwili mzima inavuta, yani kuna vitu imani ni kitu cha hatari sana.
Sensitive sana.
Ndio maana wakoloni walivyotaka kuja kutukoloni sisi walikuja kwa gia ya imani, wakaja na kitabu.
Imani. Tabu.
Jomo Kenyatta anasema walivyokuja wakoloni, sisi tulikuwa tuna ardhi na mali, na rasilimali, wao walikuwa na Biblia. Wakatuambia tufunge macho tuombe. Tulivyofungua macho, sisi tuna Biblia, wao wana ardhi na rasilimali. Umeelewa?
Jomo Kenyatta au
Ehe, na wengine wameshaongelea hii. Sasa hivi kuna kitu kimoja. Kuna kitu kinaitwa, na niliongelea kwenye PsyOps, hastily generalization. Kukusanya kila kitu kwa nani. Na hii kuna kitu kinaitwa ifrat wa tafrit. Kuna watu ambao wana msimamo mkali ambao ni wale conservative. Alafu kuna watu ambao hawajali, wao poa poa tu, watu kupumuliana fresh, sijui jinsia moja, sijui nini, kila kitu majingi fresh tu. Alafu kwa hiyo kuna ifrat na tafrit. Ila inachotakiwa ni kubalance. Ndio maana Mtume SAW kwenye hadithi anasema khairul umur awsata, ubora wa mambo ni katikati. Sasa hivi katika propaganda ambazo zinatengenezwa na ni silaha ni kuua dini. Watu wanataka waue hizi imani hata kwetu nchini kwetu. Kwa hiyo tunaambiwa dini zetu zilizoletwa na mzungu hazifai, iliyoletwa na Mwarabu hazifai, kwa maana kwamba Uislamu na Kristo haufai, wote tukatae na vitu kama hivyo. Sawa? Hii sasa ndo naingia kwenye ile ifrat wa tafrit. Tukigeneralize hivi tutapotea. Hii ni moja ya silaha za kupinga dini. Mimi ninachoweza kusema, mtu Tafuta ukweli, na ukitafuta ukweli utaupata ukweli. Pitia hii dini Ukristo ulioletwa, upitie vizuri, usome vizuri, sio ulichoaminishwa.
Yeah, kweli.
Wewe soma asili yake ilikuwaje, Nabii Isa au Yesu alikuwa mwaka gani, Biblia ziliandikwa, mwandishi wa kwanza Biblia alianza kuandika lini, alikuwa na contact direct na hii, kasome Nicaea nani, Council of Nicaea, kasome vitabu ambavyo vipo ambavyo havijatolewa. Biblia inasema Yesu alizaliwa lini, lakini Christmas ikoje, Roman Empire walivyoichukua Ukristo na kuifanya dini yao rasmi, walichanganya vitu. Soma mwenyewe, jisomee mwenyewe kwa nia ya kutaka kujua ukweli. Alafu piga, alafu angalia mpaka sasa hivi, alafu jiulize, nimeridhika nayo? Kama roho yako imesema zingatia, sio unachoambiwa. Kafanye research yako mwenyewe, alafu fanya maamuzi yako. Ukiona umeridhika kwamba this is right, ifate. Kingine, Uislamu, nenda kasome Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa Maka, alikuwa kafanya nini? Katoka pale kaenda Madina, kafanya nini? Wahyi ulishuka ulikuwaje? Je, uandishi wa hadithi, utaratibu wa kuzipreserve ukoje? Aya za kwenye Qur'ani zikoje? Zimeshai kubadilishwa sehemu fulani, hazijabadilishwa, zimekuwaje? Waliokuja. Kwa hiyo fuatilia mpaka sasa hivi, alafu jiulize ni sahihi au sio sahihi. Hiyo ndio njia sahihi, kwa sababu unajua kuna ule upande ambao they are not saying, wale watu ambao wanakuambia tuache dini zilizoletwa na mzungu na Mwarabu, turudi kwenye dini zetu na mila zetu. Hawatuambii tuzikague hizi mila zetu na dini zetu ni sahihi, kwa sababu kuna uwezekano Uislamu ni makosa, Ukristo ni makosa, na mila zetu pia ni makosa. Umeelewa? Inahitaji, hizi ni vitu ambazo ni rahisi sana. Unajua hizi dini zimekuja, ukiangalia majority ya hizi dini kuu, na nikiongelea Uislamu na Ukristo ndio dini kuu ambazo ziko kwetu, zina misingi mizuri sana.
Yeah, ukiifata
Zinakwambia usiibe, sawa, usidhulumu, usitukane, usizini, usifanye makosa, usiabudu masanamu na vitu kama hivyo.
usizini, usishiriki mapenzi ya jinsia moja.
Yes, misingi yake asilimia kubwa ni mizuri, sawa. Kuna corruption hapo katikati,
Yeah.
ila ili uweze kuzifatisha kuna kitu ambacho unatakiwa ukandamize nafsi yako. Kuiba kunatamanisha, nafsi inataka, lakini unaizuia. Kutokudhulumu, nafsi inataka, lakini unaizuia. Kutokutukana, unabidi uzuie nafsi yako. Kutokufanya, kutokuzini, yani kwa hiyo inabidi inakupa nidhamu ya nafsi yako wewe. Ni mfumo, dini ni mfumo wa maisha ambao una control uishi vipi. Usigombane na watu, usiwadhuru watu, usiibie watu, uwe muungwana, usamee, ufanye uwe, yani vitu kama hivyo. Jinsi ya kuishi na ndugu zako, jinsi ya kuishi na majirani zako, jinsi ya kuishi, jinsi ya kufanya biashara. Umeona hapa nilielezea. Mfano sisi kwenye Qur'an kuna sura nzima inaitwa Wailul Mutaffifin. Suratul Mutaffifin. Alladhina idha iktalu ala nasi yastawfun wa idha wazanuhum au astaghfirullah, imenitoka ile aya. Mwenyezi Mungu anatoa onyo kwa watu walmutaffifin ambao wana tabia, anapoenda kununua kitu kwa mtu anaomba kwa ukamilifu wake, ila anapomuuzia mwenzie anakipunguza, anapunguza. Na hii hata wauza maduka wengi yale mawe yao yale kama ni nusu kilo wamepunguza, wamegrindi ili pungue, ili waweze kufanya nini. Au nilikwambia ambao wanafanya mfano kwenye simu, kanunua simu kwa shilingi 1000, bei ya kawaida ni nani? Sasa hivi anataka kuuza kwa bei ambayo haijatokea, anakuambia kwamba kutokana na vita vitu havije, kwa hiyo tunapandisha bei automatic. Ile unaingia kwenye wailul mutaffifin.
Okay, sawa.
Sawa? Kwa hiyo dini zimekuja kutu, na hizi dini zote mimi nasema ukifuata Ukristo, the pure form of Ukristo, yani ule ambao alishuka nao Nabii Isa na akauongoza, ni dini nzuri sana. Ukifuata mila ambayo amekuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo iko pure kabisa, haijachafuliwa, haijachezeshwa, haijafanya nini, ni nzuri sana.
Yenyewe.
Sawa. Ukifata mila ya Nabii Moses ni nzuri sana. Ukifata mila ya Nabii Ibrahim ni nzuri sana, ukizifatisha kama zilivyo. Hapa katikati kuna mashirika ambayo yaliingia kati yakazibadilisha kwa maslahi yao. Ndio maana tunarudi kwenye swali lako ya imani.
Wanataka kudestroy imani. Nilisema ili mpinga Kristo Masihi Dajjal aje, inabidi imani zetu zidhoofike. Kwa hiyo mtu akishakwambia dini hizi ambazo zimeletwa tuzikatae, wewe ule mzigo wako wa moral obligation unautua, utaona hata nikidanganya fresh kwa sababu hakuna dini inayoniongoza. Ukimuibia mtu utaona fresh kwa sababu hamna dini inaniongoza. Nikimdhuru mtu fresh kwa sababu hakuna dini.
Yeah, it's tuko sawa.
Umeona eh? Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo watu wanatakiwa waelewe, yani kuna harakati za mpinga Kristo ziko very active. Hii kwenye vita huku ni sehemu moja, lakini huku kwenye jamii yetu pia hivi ni vitu vipo. Kwa hiyo vita vya imani vipo.
Okay.
Yes.
Sawa.
Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.